95 kutoka shule ya upili ya wasichana ya St Teresa Eregi katika kaunti ya Kakamega wamelazwa katika hospitali mbalimbali baada ya mkurupuko wa ugonjwa usiojulikana. Taarifa za msingi hazijathibitisha ugonjwa huo, japo wengi wameishiwa na nguvu mwilini. Tupate taarifa hiyo.
Katika shule ya upili ya wasichana ya St Teresa Eregi, hali si hali kutokana na mkurupuko wa ugonjwa ambao unasemekana kulemaza viungo vya miili ya baadhi ya wanafunzi hao. Ingawa wanafunzi hao hawajaripoti kuhisi uchungu miguuni, inasemekana kuwa wamelalamikia kupooza miguu, hali ambayo imewafanya kushindwa kutembea.
Wanafunzi walianza na shida ya kuumwa na miguu kutokea kwa magoti, alafu wakashindwa kutembea, hawatembei vizuri. Kutoka hapo wakapelekwa kwa hospitali.
Wazazi na maafisa wa afya kutoka katika kaunti hiyo wamewasili shuleni humo kubainisha kilichowasibu wanafunzi hao, huku chanzo cha maradhi hayo kikiwa bado hakijabainika. Kufikia sasa jumla ya wanafunzi 95 wamelazwa katika hospitali mbalimbali kaunti hiyo, huku madaktari wakitoa ripoti kuwa baadhi yao wameonekana kupata nafuu.
Tuko na wanafunzi 95. Kuna wanafunzi 20 wenye wako kwa hospitali ya Iguhu. Kuna wanafunzi 30 wenye wako kwa hospitali kuu ya Kakamega County, na tuko na wanafunzi 31 wenye wako Mukumu Mission Hospital, na tuko na wanafunzi 14 wenye wako Ishibwe Hospital.
Mkurugenzi wa elimu eneo la Magharibi Jared Obiero, ambaye amefanya mkutano na wazazi pamoja na wadau kutoka katika idara ya afya ya kaunti hiyo, ametoa wito kwa wazazi kuwa na subra, huku akitoa hakikisho kuwa waathiriwa watashughulikiwa ipasavyo.
We have all agreed that we are not taking our children home. They are going to be managed from here, and we are giving commitment together with the county government health department that we are tutaishughulikia. We are going to make sure that children are treated, they are taken care of, and we give information and corresponding messages to the parents as required.
Chukua sampuli ya damu, mikojo, kinyesi kupeleka kwa laboratories za Kisumu na Kemri Nairobi. Tunangoja matokeo yake kuanzia kesho, na ndio tujue hasa kiini ya hii ugonjwa ni gani.
Beatrice Kageha, Look Up TV.